Wakulima hapa nchini wametakiwa kujiunga katika vikundi mbalimbali ili kusogeza sekta ya kilimo ikue zaidi. Wito huo umetolewa na mratibu wa mtandao wa wakulima wadogo wadogo kutoka mkoani Morogoro maarufu kama Mviwa Moro, Bwana Joseph Sengasenga, wakati akitoa mafunzo kwa vikundi 21 vya wakulima katika kata ya Mlimba, halmashauri ya Mlimba mkoani Morogoro. Bwana Sengasenga amesema kuwa ili kuendana na azma ya serikali ya kuendeleza kilimo biashara, ni vyema kwa wakulima wakajiunga katika mtandao wa vikundi vya wakulima na kushirikiana na wadau wa sekta ya kilimo ikiwemo maafisa ugani. Nao baadhi ya wakulima kutoka vikundi 21 katika kata ya Mlimba wameahidi kushirikiana na Mviwa Moro na kuahidi kuanzisha Mviwa Mlimba ili wakulima wawe na sehemu ya kufikisha changamoto zao kwa serikali na wadau wa kilimo, na wameziomba taasisi za kifedha kupunguza riba na masharti ya mikopo ya kilimo, ambapo wamezungumza na kuna baadhi ya taasisi za kifedha zimekuwa zikitoa mikopo ya kilimo kwa wakulima wanaolima ekari 15 kuendelea, jambo ambalo ni kikwazo kwa wakulima.
Anze kwa majina yako.
Mimi naitwa ndugu Joseph Renato Sengasenga, ni mratibu wa mtandao wa vikundi vya wakulima na wafugaji mkoa wa Morogoro, kwa kifupi ikiitwa Mviwa Moro.
Ndio. Mviwa Moro.
Ndio.
Sawa. Leo mmefika Mlimba, kulikuwa kuna event gani ambayo mlikuwa mnaifanya?
Leo tumefika Mlimba hasa katika kuunganisha huu mtandao wa vikundi vya wakulima
Ndio.
mkoa wa Morogoro, hasa katika kuimarisha mawasiliano ya vikundi.
Ndio.
Mlimba tumefika hapa kwa ajili ya kuunda mtandao wa vikundi vya wakulima Mlimba kwa lengo la kuunganisha nguvu na sauti ya pamoja baina ya hivi vikundi ili viweze kuwa na sauti ya pamoja katika kutetea maslahi yao ya kiuchumi, kijamii.
Ndio. Sawa sawa.
Ndio.
Sawa. Na mwitikio upoje kwa?
Mwitikio wa vikundi ni mzuri, inaonyesha kwa namna gani vikundi vinafanya shughuli mbalimbali. Mwitikio umekuwa mkubwa na tumeweza kupata vikundi 21.
Ndio.
Tumeweza kupata viongozi wa mtandao wa vikundi vya wakulima Mlimba. Tuna imani mtandao utaimarika, na ili mtandao uweze kuimarika tunatakiwa kuwa na vikundi vyenye shughuli.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tutawarahisishia wadau, serikali na wataalamu mbalimbali katika mawasiliano ya vikundi. Tuna imani endapo kama mtandao huu utakuwa umeimarika vizuri na ukawa unafanya kazi vizuri, tuna imani baadhi ya kero na changamoto zinazowakabili wakulima wa Mlimba zitaweza kutatuliwa na wadau mbalimbali ikiwemo serikali. Tuna imani wakulima watakuwa na sauti, watakuwa na nguvu. Umoja huu utaweza kuwa na sauti kubwa ambayo itaweza kusaidia hasa wadau mbalimbali ikiwemo serikali katika kurahisisha huduma mbalimbali za kijamii na za kiuchumi.
Sawa sawa. Wito sasa kwa wakulima, sasa hivi tumeona serikali inachagiza kuhusiana na mazao yale ya alizeti ya kuboresha zaidi mafuta na vitu vingine. Unatoa wito gani kama mratibu?
Mimi wito kwa wakulima ni kuhamasika kujiunga kwenye vikundi,
Ndio.
kufanya shughuli hizo za mazao ya kimkakati ambayo serikali inachagiza, kwa sababu tuna imani serikali haiwezi ikaweka zao la kipaumbele la kimkakati kama hakuna soko. Kwa hiyo na imani kama wanataka watengeneze nguvu ya pamoja, ni wao kujiunga kwenye vikundi na kujiunga kwenye mtandao, ili pia iwe rahisi kwa serikali kuweza kutoa fursa mbalimbali na wao kuweza kuzipata kwa wakati. Kwa hiyo matumaini yangu ya kwamba wakulima wajiunge kwenye vikundi na pia iwe njia au mbinu pekee ya serikali kuweza kutoa mafunzo, ili mwisho wa siku mtu mmoja mmoja.
Naitwa Jasmini Mikaeli Mtema Kindindindi.
Ndio.
Nafasi yangu ya uongozi ni mwenyekiti wa MV Morogoro.
Sawa sawa. Na mwitikio umeuonaje kwa ujumla?
Yaani mwitikio nimeuona ni mzuri kwa kina mama wa Mlimba.
Ndio.
Kwa kweli wamependa sana MV Morogoro kuja hapa Mlimba, hasa kwa wana vikundi na wakina mama wote. Kwa sababu tangu siku nyingi tulikuwa tunaupenda sana, lakini tulikuwa hatujui kama utatufikia lini.
Sawa.
Lakini leo umetufikia fursa hii, kwa kweli tunaipenda sana.
Sawa. Kama mwenyekiti wa Mtandao huo ndani ya Mlimba una wito gani na una matarajio yapi katika kuendeleza mtandao huo kwa wakulima hao wadogo wadogo na vikundi kwa ujumla vya wakulima?
Yaani wito wangu mimi kwa hasa kwa vikundi, yaani wito wangu nilikuwa napenda tusonge mbele zaidi, hasa kwa kupata mikopo, watu waendeleze kilimo ili wafaidike katika kilimo, kwa sababu wengi wanashindwa mitaji ya kulimia, wanakopa tuko kwenye vikundi ambavyo vina riba nyingi.
Sasa. Ndio.
Kwa hiyo kwa kupitia Mvi Morogoro.
Kwa jina naitwa Halima Waziri Muhako, ni mkazi wa kijiji cha Mwembeni, kitongoji Mwembeni A, Mlimba, kata Mlimba.
Mkazi? Mlimba.
Nimechaguliwa kwenye mtandao wa Mviwa Moro, kwenye mtandao wa Mlimba kama mhasibu, mweka hazina.
Ndio. Ndio.
Mimi nishukuru jinsi walivyotuona, lakini sana tunaomba ushirikiano, ushirikiano mkubwa unaotoka kwa wanachama na viongozi wa juu watuangalie, wasijisahau kwa vile leo wameunda Mviwa Mlimba, basi wakatusahau moja kwa moja, ili waangalie wajue kwenye matawi tawi lile tulioliweka linafaidika vipi ama wanafaida tunawasaidiaje.
Sasa. Ndio. Sasa.
Sisi wenyewe tayari kwenye mtandao.
Moro kwa maana ya ushirika unaojumuisha wakulima wa mkoa wa Morogoro.
Yeah.
Nafikiri huu ni mtandao ambao utakwenda kutuunganisha kama wakulima wadogo wadogo na kutafuta masoko kwa urahisi, lakini pia angalau kupata fursa zitakazokuwa zinatoka serikalini ili ziweze kuwafikia wanachama.
Sasa. Sawa. Na kwa upande wa serikali sasa hizi wanahimiza sana kuhusiana na wakulima kujikita zaidi na kilimo cha tija hususan alizeti na mazao mengine kama michikichi na vitu vingine. Kama viongozi sasa mnalichukuaje hilo kulileta katika kulima mazao hayo ya kipaumbele?
Yaani kikubwa sasa hivi ni nafikiri itakuwa ni kuhamasishana, kwa sababu fursa inaonekana mbele yetu, lakini pia tunaona pia kuna mazao ambayo yana changamoto. Kwa hiyo tunaachana na yale ambayo yana changamoto, tunaenda yale yenye tija. Nafikiri kwa mfano alizeti na ufuta imepewa kipaumbele kiasi kwamba hata serikali naamini wametia mkono. Kwa hiyo tunaamini pia tutashirikisha viongozi wa serikali na naamini watatia mkono kwa sababu wao ndio wametengeneza kipaumbele.
Sasa.